Nimefanya nini jamani? Nimefanya nini jamani? Mimi nimefanya nini jamani? Mimi nimefanya nini? Pole pole bwana. Bwana pole pole hilo panga hilo bwana. Hilo panga hilo bwana. Hilo panga hilo mwanangu, hilo panga hilo.
Tulia basi.
Nimefanya nini bwana?
Tulia.
Hapana.
Tulia.
Ah.
Unajua mwenyekiti.
Tulia basi.
Unaona michongo ile sio. Tulia basi kwanza. Sawa. Wewe kwanza kutoka kutuletea michongo ile sio, yani kwamba si namna gani mtani, namna gani sio. Yaani ona tu mama Makaburi Kocho sio namna gani sio.
Tulia basi.
Oya. Tusomeke.
Basi muda
Tangu nimeondoka huja kunipigia simu kweli?
wewe una tatizo. Yaani namba yako kila nikipiga upatikaniki.
Bwana wewe.
I swear.
Unajua namba yangu ni ile.
Kweli?
Sijawahi kubadilisha namba. Labda nikubadilishe simu. Ya Mungu nakwambia.
Hapana bwana. Serious, sababu nasemaje hivyo? Jana kama jana kakangu tumegombana kanipola simu, nikucheki kabla sijapewa simu na kucheki kwenye simu sijakupata. Ile yote kisa kwa mama ile.
Ni siku kama ya tatu hivi.
Mbona
Vipi?
basi mambo. Blo wangu yule.
Ah.
Unajua tena tunasimama sehemu mbaya hizi.
Umenitisha mwenyewe nikajua ndo jamaa nini.
Ah, hapana.
Basi hapa tafanya jambo. Kwa hiyo hebu ngoja.
Nitakucheki, si basi, nitakucheki.
Mmefanya nini? Polisi jamii imekuja hapa kwa ajili yenu nyinyi. Hasa wewe hapo.
Nini?
Wewe wewe hapa nyumbani. Eh? Wewe mtoto una tabia mbaya wewe.
Bi mkubwa nini sasa bi mkubwa?
Nini tabia zako mbaya wewe mtoto hapa nyumbani uli? Na angaika kuuza dagaa na angaika kuuza msumbua kwa ajili yako wewe. Sikiliza kubwa tutakaongea wewe ndio una tabia mbaya, unamfundisha mtoto wangu tabia mbaya wewe. Mtoto sio kwa si tabia gani sio mtoto wewe?
Angu bi mkubwa vipi? Bi mkubwa vipi wewe? Bora zingua, bora zingua. Bora zingua, sikiliza kama kisa yako hapa asubuhi. Vipi bwana, tunafundishana mastimu sasa hivi ni mkubwa mkuta nini? Sasa sikiza, mkuja polisi jamii hapa, sikia. Wamenipata hapa, si ndio?
Ndio.
Wamekusumbua?
Ndio amenisumbua. Kazi yako wewe.
Basi tulia sababu nenda kuonyesha.
Utaona nyie watoto nyie.
Wewe mwanzo amka. Amka, bi mkubwa tulia. Tulia, mimi nakuonyesha mimi mwenyewe angalau. Tulia, yako na kila mtani hapo nitajaza kijiji. Tulia. Twende zetu, tulia bi mkubwa.
Sasa kuja kuwafundisha nyie watoto.
Dunia gani sasa? Wewe tulia, mimi nakuonyeshea. Wewe tulia. Wewe tulia hapo. Wewe tulia hapo mkubwa.
Na nitakuja kufanyia watoto washenzi wakubwa nyie.
Piga magoti, piga magoti.
Sina kingine tena zaidi ya hicho, sina.
Angalia kwenye maziwa.
Sina kakaangu, sina kiwango tena, sina kingine tena.
Wewe
Sina mimi sina. Kaka sina.
leta ngapi maziwa huko?
Hamna kaka, hamna kingine. Ninacho hicho kitu kwa kaka mnakuona.
Tulia. Sasa tulia. Tulia. Sasa hapa naondoka taratibu. Kimya kimya, tumeelewana? Inuka. Inuka. Ah, mshamba. Unaenda wapi? Tembea nenda huko. Tembea huko.
Kaka kwenda mzee.
Unataka nimuone kindu sasa. Kindu wewe kama vipi twenzetu. Achana naye safi. Kitu safi.
Msangaraishe.
Twenzetu.
Sasa mtoto wangu unasikia sister? Unasikia?
Piga basi bana tena naye.
Debora. Kuna mafundi watakuja hapo kutengeneza nyaya za umeme hizo. Wape 40,000 hizo hapo sebuleni. Mimi niko sokoni huku nakuja. Usizidishe wewe, wape hiyo hiyo 40,000 hiyo, unasikia? Haya, mimi nakuja taratibu huku njiani. Haya. Karibu, mlango uko wazi.
Mafundi hapa. Wewe ni mjinga. Wewe unajua uko mafundi wa nini wale?
Sasa kuona mtoto anatengeneza huko jikoni.
Wapi?
Huko jikoni.
Chumbani kwangu nani kaingia? Bora umetengeneza nini? Nini umetengeneza huko Debora nakuuliza? Jikoni huku chumbani kwangu kule. Nani kaingia chumbani kwangu Debora? Eh? Nani katoa vitu vyangu ndani? Eh? Debora. Eh? Debora wewe una Debora usinitanie. Sawa? Sasa mama akirudi leo wewe utakayejibu kwa mama vitu vyangu mimi vimekwenda wapi? Na sijui kama hujaibiwa na vitu vingine wewe ndani kwa Mungu tena.
Sasa mimi
Yaani Debora wewe leo. Ah. Yaani Debora wewe jamani. Debora wewe utajibu kwa mama vitu vimeenda wapi? Wapi? Ah.
nitamfanyaje mama leo?
Wewe ingia huko ndani, mpumbavu.
Ndio kitu kimoja, utakuwa lini kakaangu? Lakini wewe ni mtoto wa kwanza, mama anakutegemea. Tukae chini mimi na wewe tufanye, tuangalie tunafanya nini. Wewe ukaa chini kuangalia unafanya nini ili uweze kunisaidia mimi, lakini sio wewe kukaa chini kuanza kufanya mambo ya ajabu kama hivi.
Sikiliza basi. Unajua tunaharibiana steam, sawa? Umenikuta nimetulia zangu hapo. Unajua unaita shobo hizo vipi sasa?
Na shobo, sinakwambia ukweli, sinakwambia ukweli.
Umeona umeona hiyo?
Hiyo utafanya nini?
Hiyo kuumizana kwa kusikia. Sasa hapa
Wewe!
kama kitu gani hapo mshoto wa jawi?
Mama! Wewe mama!
Ah, gani?
Mama! Za kila siku nakwambiaga mwanako anavuta mibangi, anafanya mambo yake ya ajabu mtaani, unisikia nini?
Mwana wangu nenda.
Mwanako yule yule sasa leo tena kamuona anavuta kule misiga yake, anavuta mibangi yake kule.
Ah, tugende. Tugende. Tugende.
Twende tuondoke.
Tugende.
Alikuwa pale mama.
Sangi mwenyewe yuko wapi hapo?
Alikuwa pale mama, kweli alikuwa pale pale.
Wewe mtoto unaumbea wewe, una macho kama njuju.
Mama, mimi alinionyeshia hadi panga, mimi nisingeweza kumsingizia kweli tena mama.
Wewe mtoto wangu hana tabia tangu nimzaa mimi yule. Sangi ana tabia nzuri, akienda huko analetea mboga, akienda huko analetea samaki. Wewe acha tabia yako, kazi ya kuzurura zurura tu siku na mchana. Sitaki kabisa tabia zako mshenzi wewe.
Unajua mwanamke unanizingua.
Baby.
Tunakubaliana kila siku uje alafu uje vipi?
Hakuna, tatizo kazi imebana sana.
Kazi kwa hiyo unashindwa kuja kwangu. Unajua nini? Alafu nikategemea utakuja juzi ile kwa sababu hata bibi mkubwa pale nyumbani alikuwa hayupo, nilibaki mimi tu yule demu afanye kazi bado hajatokea. Sikiliza, juzi nikaja kwenu. Unaambia kuna kale kadogo kakiki kale sijui nilikuja sasa kwenu.
Kweli?
Kuta mdogo wako kweli. Lakini mdogo wako akaniambia, oh, dada ametoka sio kwenda wapi. Ngoja, hiyo siku ya pili. Siku ya tatu nikaja tena. Nikakuta milango yote imefungwa pale. Ila wakati natoka kwa nyuma, na yule mdogo wako wa kike akaniambia tena haupo, umeenda saluni. Sasa wewe umezoea sana.
Hapana, sio kama nazurura, ni kweli nienda saluni kwa kuna sherehe natakiwa kidogo kusimamia. Lakini usijali. Leo na nafasi.
Nafasi kila siku.
Wewe, unajua tu kwa yale.
Nitakosa nafasi kwako.
Okay, fine. By saa 1. Niko
Au sio?
okay.
Oya.
Sasa vipi?
Unashikana shikana nini na miongozo yenu sio?
Wewe unamjua?
Wewe unijue mimi, si ndio?
Aka.
Si ndio?
Sikujui ndio.
Sasa mwanangu usiniletee mingo hizo, sawa? Hapa kitaa sisi ndo ndeo. Umeelewa? Wewe nani?
Simjui baby.
Usitani mababa zenu za shombo hizo sura zenu za kifesi fesi za kinanili hizo. Umeelewa mwanangu? Yaani kwa jinsi ulivyo wewe hivi yani. Sawa?
Yaani hatuendani kabisa yani.
Kabisa kwa mwanamke kama wewe. Yaani fanani mwanangu.
Nashanga.
Wewe unahisi mwanamke ile yako wewe.
Nashangaa.
Acha ushamba wewe babu. Yaani wewe utafuta watu wengine shamba shamba kama wewe shamba wenzio nini.
Wauni wenzake.
Lakini sio huyu mwanamke, sio level yako babu. Wewe ni starehe zao mwanangu, unakuta umependeza hivi, unakuja mchafu mchafu kwanza kuchimba choo rafiki yangu. Vipi?
Nashangaa hata tuendani. Anakuja tu kunipiga.
Si ndio?
Vipi?
Alafu unapokuwa umekuta tu kama sisi tumesimama, ututage tu mwanangu, unakuja kuharibu starehe za watu. Sawa? Au sio? Sawa sio?
Usimshike bwana.
Nisikilize mwanangu, sawa? Leo siku ya mimi nitakutafuta wewe. Au sio? Nitakulia labda mimi mwanangu Kilosa. Sasa mimi nakuelekeza kweli mwasi. Endelea na mchezo wako. Sawa sawa.
Basi baby, achana naye.
Oya, oya, oya. Oya mwanangu.
Baby, wache.
Oya nielewa mwanangu. Alafu wewe babu wewe. Wewe. Lazima nibebe mimi.
Baby kanipiga kibao.
Pole. Sasa wako unajua na watu ajabu ajabu mtaani.
Usifahamu wewe.
Safi.
Mbona ulishindwa kutimiza ahadi?
Ile siku ambaye niliopata mawasiliano na wewe kuja huku, bahati mbaya nilipewa simu barabarani.
Pole sana.
Shapoa.
Maana mimi nitaka nishangae, sasa nikasema jamani, watupa jongoo na mti wake.
Hapana. Na hata hivyo kuja kwenyewe tu nimefanya kupata mawasiliano na yule rafiki yako, ndio amenielekeza hadi hapa unaishi.
Basi pole sana. Yaani mimi kama ningejua sasa sasa unajua ni kitu cha kutofahamu tu. Lakini kama ningefahamu nafikiri ningeweza kunani. Na hapa nina simu hapa na spare ya simu hapa muda mrefu ambayo huwa siitumii. Kama ningejua toka siku ile basi ningeshakupatia. Maana kuna vijana waliniuzia simu. Basi kawa na kajisenti fulani. Unaweza kasijui inaweza kukufaa. Hebu check.
Mbona simu ambayo nalalamika nimeibiwa ni hii hapa?
Ipi sasa?
Ndio ambaye nilikuwa nafanya mawasiliano mimi na wewe hadi kufika, yani ndio simu ambayo niliyoibiwa.
You can't be serious. Simu gani?
Niko serious, siwezi nikakuongopea.
No, that is my phone. Nimeinunua mwenyewe.
Hamna, hii simu ambayo siku nafanya mawasiliano na wewe, ni simu yenyewe ndio ilikuwa hii. Nilikwambia nimeporwa. Kwa hiyo hii simu ni ya kwangu kabisa.
Simu hii mimi nimeuziwa siku ambayo siku ya ahadi, ambayo tuliahidi kukutana pamoja. Mimi pale vijana, kuna vijana kuja na boda boda pale wakafika na hii simu, oh, na mimi nikawa na jisenti kidogo mfukoni nikainunua. Hawa vijana wanaweza kuwa wamenifanyia uhuni.
Sikutegemea, nashukuru sana.
Unajua kila kitu kinakuwa na maana yake. Wazungu wanasema everything that happens it happens for the reason. Umeona? Kwa hiyo hebu jaribu.
Asante.
Labda Mungu ana makusudio yake mpaka umeipata.
Asante, nashukuru.
Okay, fine. Lakini basi vizuri. Lakini nilipanga kama ukifika tuende mahali tu angalau tukapate juice kidogo kwenye mwavuli fulani. Au relax wewe. Simu inataka kufanya unakonda. Basi poa, tunaweza kuondoka. Au sio?
Oya vipi?
Wewe, sasa ngasendi baba. Sendi.
Wewe, mimi nataka hela.
Nenga hela nenga spare sendi. Wewe ndakufuwa chonde baba, chonde na kufua nenga chonde.
Hakuna nenga wala nini hapa wewe. Mimi nataka hela baba.
Baba yangu chonde na kuomba baba na kuomba
Toa hela.
Toa hela.
sendi. Baba yangu nenga na kufua nenga.
Toa hela bi mkubwa. Toa hela. Toa hela bi mkubwa wewe.
Sandi.
Wangu. Kumbe kweli dada yako alisema nilikuwa nambishia na polisi jamii walikuwa naongea, kumbe kweli. Kumbe wewe mtoto wewe nilikuwa nambishia.
Oya Sangi. Shauri yako mwenyewe.
Polisi jamii wanasema kila kitu mtoto wake. Wewe mtoto umeniathiri mimi kwenye kijiji hiki. Mtoto hapo mtapambana huko nyumbani.
Karibu mama, nikusaidie nini?
Nimekuja kutoa taarifa, kijana wangu amepotea.
Kijana wako anaitwa nani?
Anaitwa Lai,
Na ana umri wa miaka mingapi?
ana miaka 23.
Miaka 23. Anapoteaje mtoto wa umri wa miaka 23?
Amepotea, kuna makaburi Kocho, sijui huko wanasema kuna makaburi Kocho. Nadhani na mwanangu ameshikwa kwenye huo mkumbo.
Makaburi Kocho. Hizo taarifa tunazo. Leo swala lako tutalishughulikia mama, usijali.
Nashukuru mwanangu, asante. Nashukuru, asante.
Lakini hapo kesho asubuhi naomba uwahi kufika mapema ili tuendelee kufuatilia masuala yako mama.
Nashukuru mwanangu, asante sana.
Okay.
Unajua nini? Mchongo kama hii hapa sometimes unakuwa fresh unajua. Yaani matonge kama yote. Unapata yani tonge kama zote, yani kama msosi umenoa wewe wangu hapo unashindwa kuelewa kabisa. Mchongo kama hiyo tunaletea matongo kama. Vipi baba?
Tukaleta mambo sio. Mbona ngeze tofauti hivi?
Nini wewe?
Jamani, mnakata mnakula hapo maji hapo hapa,
Itaanza nikaongea ana na kuongea na maisha yako. Wote tukikuleta hata mama wako hapa na ndio ndio nini?
sio vizuri.
Oya Sagi, huyo afya yetu sisi wewe inakuhusu nini?
Mimi nawaambia kama nawaonea huruma kama kaka zangu, jamani, mnakula chakula kama uchi
Yeye tukwambia pita.
Wewe mfuate mama yako acha
anavyokula.
Acha na sisi ongea na maangu.
wewe unapata nini?
Oya Sagi.
Ongea yako bwana, sio tu
Elewa. Sisi tunatumia masuna afu
Mnaona mavi hapo jamani, chakula kipo hapa, mnaanza kula chakula mavi hapo hapa.
yeah.
unajua useme habari hizo ndio sio shabu
Sikilizeni, mimi nawaelekeza vizuri kama kaka zangu jamani.
Demu tulia, tulia uje.
Chikeni mavi hapo hapa, baadaye mnakula.
Ongeza tunatoka kama mtoto ujue.
Sio vizuri. Mimi nawaelekeza kama kaka zangu jamani. Kwani okay fine huo.
Pita. Pita tembea. Acha bila mchezo wako hapa kwa kelele. Unataka mwana kijana huyu tabari sio.
Wenyewe wenzangu wazuri tu, yaani kama demu wazuri kwenye chombo.
Sio demu katika mademu demu huko tulia.
Wazee kipala naye kwa yake ni wenyewe.
Unasema demu huyu. Ah, kama habari gani?
Asante. Mambo. Mimi nafahamu bado una hasira na mimi. Ila mimi hasira na wewe sina. Sasa mimi nachukulia kama kakaangu, afu nachukulia mimi kama dadako. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa hiyo pamoja tu. Nataka unielekeze kwamba Lai yuko wapi. Sina ringtone. Naongea na wewe.
Bye. Bye.
Unauliza swali mfahamu. Mfahamu Lai?
Sawa.
Naomba unielekeze Lai yuko wapi.
Sikiliza. Kwa swali panda juu. Umetumwa.
Sijatumwa. Nimetoka huko kuliko mpaka nimefika hapa nijue kijio chako lazima nikukute. Sija kugombana na wewe.
Oya. Jua nini sana? Kwa sometimes ndio kama mimi nakuwa kama sielewi vile. Alafu demu wako anakuja hapa mtaani na dharau. Na huwa kama anashindwa kuielewa.
Dharau sana demu, unasikia?
Pote tunafanya kwa sababu ya wewe mwenyewe.
Sasa
Ndio mchongo gani?
Sasa nini?
Sio sasa ndio mchongo na mama vipi?
Sasa nini?
Sangi,
Wewe rai si yule kuna mama yake hapa.
Usitake pigo hizo.
Vipi wewe unataka kuzusia wewe?
Sije ninafanya hivi vitu kwa sababu ya heshima, afu mwisho wa siku
Eh?
siwezeni na waheshimu kaka
usione na makakunyau.
Nani anakuheshimu kako nani?
zangu.
Oya wanangu, unajua sometimes udemu anakuwa kama atuletea dharau.
Ule bwana kuzingua wewe unataka michongo sio hapo wengine wanataka michongo sio kwa udemu ujue.
Udemu anazingua. Leo. Afu
Ongea na Sangi, unaongea nini?
Sasa nini wewe? Sasa tulishakwambia udemu wako sio unajua tulocha unajua.
Oya, oya. Bwana, hivi hakuna kuja kijiwe alafu unakuwa una sura mbaya vipi?
Okay fine, sikilizeni.
Eh, hapo mtoto kidogo sana.
sio za wazuri.
Hizo habari za Rai, si Rai tunamjua Rai.
Babu.
Sangi tushakwambia wewe mama yako sio huyu snitch. Unaona atakuletea janga, unaona hili janga unajua atakuletea hili janga ujue.
Sikieni washikaji. Oya wana sikize.
Hizi nywele za Kichina zisitusumbue sisi, usidamba kishamba
Oya Kilosa. Kilosa.
Sema Sangi.
wewe.
Kilosa nisikilize. Hiyo demu sio demu. Sio demu wangu.
Uongo.
Yeah. Mimi si ndo kocho.
Atangai sasa wewe.
Mimi si ndo kocho
Una nyumba
Ndio maana yake.
mwenyewe.
gani ndo wewe.
Kilosa. Kilosa mimi si ndo kocho.
Ndio.
Mfanyeni chochote.
Sometime unajua.
Unasikia?
Mfanyeni chochote.
Wewe kuna nini?
Wewe sometime unajua.
Unatuzingua. Wewe sanga. Sanga.
So debi hizo sio nywele za kuuni.
Sio wenyewe hauni kuliko wewe unaelewa. Sio tunavurugwa sana.
Nimechonga mnatuletea hapa vijana na malaya zenu wao mnachanganya bwana.
Sangi unataka mchongo kama hii hapo malaya. Kutoka malaya sasa.
Sasa sikiliza, mara ngapi nakwambia usiletee malaya wako hapa.
Kutoka malaya. Sio
Nakwambia mara ngapi usije na malaya wako hapa kijiweni hapa hivyo. Bana na wewe unasemaje? Unasemaje hapo shakuelekeza?
Shedi kwa kijiwe kashasema doni mabibi kani chindu ya malizia michongo yote sio washafiki tukute washafiki tukute
Mbona ndio mchongo gani hapa anatuletea malaya wako anatusumbua hapa kijiweni?
Watu tunachimbana mikwala wenyewe, si ndio?
Sio mikwala babu.
Sio hiyo. Haina noma.
debi hizo wenyewe nao tumevurugwa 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 tumevurugika.
Anatupata steam tu hapa.
Au sio? Haya, washa.
Habari hizo
Na wacha nini sasa hapa mimi na nini?
Washa basi hiyo sigara.
Yaani kwa mtaani kote huko. Yaani umeshajua kama fimbo kidogo. Upo kwa sababu ni vile sasa kumkaa gani sijamii sana. Sababu kuna wengine wenzetu wameshakamata kwa bondeni. Wewe bro. Kwa kulia sio poa, dipanda imefika hapa. Mitaa ya simu. Yaani msiamini sana bro kama makao.
Dogo.
Kuna wenzetu wamekamata mkizembe sana yeye.
Au sio?
Sasa bro, yaani msiamini wala nini? Baridi bro. Baridi.
Sasa. Tulia.
Eh.
Tulia.
Ndio kuingia.
Tulia. Tulia.
Wewe vijana. Nenda makaburi kocho eh? Na waulize nini makaburi kocho?
Ndio.
Ndio Ndio eh?
Ndio afande.
Ah, mnajua mko kwa kosa gani hapa?
Hapana.
Sasa, mwelewa mko kosa gani?
Ndio tunaelewa.
Eh?
Tunaelewa.
Tuelewe afande.
Uelewi?
Tuelewe.
Hamuelewi?
Uelewi?
Tunaelewa afande.
Wewe unaelewa uelewi? Eh?
Naelewa.
Wewe unaelewa uelewi?
Nimeelewa afande.
Uelewi unaelewa uelewi?
Nimeelewa sasa hivi.
Ah, tulia hapo.
Tulia.
Tulia. Msikize mkuu kule.
Unajua mko kwa kosa gani hapa?
Ndio tunaelewa.
Umeelewa? Nataka niulize swali moja. Wewe unamfahamu?
Oya. Tulia basi. Tulia. Siku ya mchana ujitia mjanja sana. Afu mimi nikakuahidi kabisa kwamba mwanangu utakuja kufanyia kitu mbaya afu utakuja kuamini.
Kwa nini unajua?
Au vipi? Tulia. Wote. Mimi nakuweza wewe dogo.
Wewe unaniweza ni uongo.
Tulia basi. Una mind.
Oya. Tulia, unajua. Unajua umeua wangu, unaua unajua. Unajua unaua. Shughuli yako. Tumbebe ndo tukamzike mtaani hapa itakuwa hatari bure. Shauri yako.
Peleke wapi? Tulia kwanza, tunapeleka wapi?
Ulini? Wewe unasema kumzika shamba mmoja.
Mnamfahamu?
Wewe.
Eh?
Wewe Rai unamfahamu?
Ndio afande, tunamjua Tunamjua.
Mnamfahamu Rai? Eh? Rai yuko wapi?
Wewe.
Nauliza Rai yuko wapi?
Wewe.
Eh?
Wewe. Hebu sema. Semeni Rai.
Sema basi afande.
Eh?
Ah.
Ah, Rai yuko wapi?
Kule.
Kule wapi?
Huko tunaposhindaga kule.
Wewe, Rai kwa
Wapi mshindani?
Bondeni huko.
Kijiweni.
kijiweni.
Kijiweni. Kijiweni wapi?
Kijiweni ndo wapi?
Kule tunapokaa sisi wenyewe.
Kijiweni.
Tunapokaga huko.
Mnakaga ni wapi? Twende maelezo vizuri.
Huko bondeni huko kwenye makaburi.
Bondeni.
Kule ukivuka kampili ile afande.
Wewe.
Kaburi ni maiti.
Mkisema vizuri maelezo yenu mimi ndo nitakayowasaidia nyinyi, hata kuwapeleka mahakamani mimi ndo nitakayowasaidia, mimi ndo nitatoa maelezo ya kutosha. Sawa?
Sawa.
Semeni ukweli niweze kuwasaidia. Umeelewa?
Ndio afande.
Asemeni. Rai yuko sehemu gani?
Makaburini huko afande.
Makaburini. Eh?
Makaburi.
Ndio nyumbani kwenu?
Ah.
Eh?
Ndio kijiwe chetu kilipo afande.
Ndio kijiwe.
Ngeni vizuri, sio kijiwe, kijiwe maneno ya kiuni hayo.
Kwa nini kazi nyinyi mnafanya kazi gani?
Nani huko
Hapa mnafikiri kwa kijiweni hapa?
Eh?
maskani.
Maskani? Maskani ndo nini?
Hebu nyosha mkono juu.
Kijiwe, kijiwe.
Eh? Hivi unajua wewe.
Wewe. Angalia mbele kule. Wewe unacheza hapa, unaleta mchezo hapa.
Wewe useme kabisa wewe. Wewe, emtulia.
Shit, kambe.
Pande.
Wewe, emtulia.
Tulia. Wewe.
Afande Mwenda. Nitia afande Mode hapa.
Ndio afanye. Ndio.
Afande Mode. Hawa jamaa hawa inabidi tuwachukue hapa. Tuende nao mpaka eneo la tukio. Sababu naona maelezo yao, naona jinga tangaza chochote, alafu inawezekana kwa hiyo swala la jana ile, yule mama alikuja hapa, na liko sahihi zaidi. Hawa wanajua kila kitu. Kwa hiyo watatueleza kila kitu kinachoendelea. Wanajua pale jamaa alipo. Tia pingu.
Msije mkatusumbua.
Mimi sijanoma hata kidogo. Eh? Je, vijana sikilizeni niwaambieni. Kusema kwenu kweli ndio kuokoka kwenu.
Wewe. Sikize mkuu.
Sawa? Umeelewa?
Ndio afande.
Msipitaka mtaenda kuuzia jela. Sawa?
Ndio afande.
Mseme kweli tu niweze kuwasaidia. Sawa? Umeelewa?
Ndio afande.
Sometimes kuna michongo mingi imeoperate inakuwa jao, sometimes michongo mingine inakaa sawa. Afu wewe mkubwa.
Oya, tuendelea la.
Kaniangalia. Umevuta mara ngapi?